Kwa nini serikali inapenda kusikia mambo mazuri pekee?
Tumie fursa mbalimbali. Sio kweli,
Kwa nini Gerson Msigwa unapenda kusikia maneno mazuri pekee?
sio kweli.
Kwa nini sasa unaposema ya kwamba,
Serikali inapenda vyombo vya habari viseme, vifanye kazi kwa uhuru wake. Na mimi nilikwambia kitu kimoja, pamoja na kutangaza mazuri ya nchi yetu, pia tunapoyasikia yale ambayo hatukufanya vizuri, kwetu sisi inatupa changamoto ya kuyafanyia kazi.
kwa hiyo inapaswa vyombo vya habari kusema pale mabaya pale ambapo
Hakuna ubaya kukitokea jambo ambalo sisi tunaweza kuchukua hatua, hakuna ubaya.
Sasa ikiwa wametangaza mabaya, wao wametangaza kwamba Watanzania wayasikie, alafu wakasikia na watu wa nje, kuna tatizo hilo ni la mwandishi ama la mtu
Ndio maana nimekuambia hivi, Odemba, be responsible kwenye journalism yako and be strategic. This is between you and your country.
kitu
Na kuelewa unachokisema, lakini nachokwambia hivi, be responsible and be strategic.
journalist. Hoja muhimu hapa,
Kama kwako wewe ni fahari kutumia kalamu yako kuibomoa nchi, fine, lakini wenzako, the practice, the global practice katika journalism, nchi zote, katafute vyombo vya habari vya China. Umesikia vinafanya kampeni ya kuichafua China duniani? Leo China ingekuwa global one of the biggest economy in the world. Umesikia vyombo vya habari vya Marekani vinafanya kazi ya kuichafua Marekani? Umesikia vyombo vya habari vya Uingereza kuto kucha vinafanya kazi ya kuchafua Uingereza, watu waone kwamba Uingereza kuna shida, kuna uharibifu, kuna dini? Umeona vinafanya hivyo? Lakini njoo kwenye vyombo vya habari vya Afrika, unadhani matatizo kule Uingereza, Marekani, China hayapo? Yapo.
Hamuoni katika hili sasa linafanya vyombo vya habari kutoonekana ni vya maana mbele ya umma wa Tanzania?
Sio kweli hata siku moja.
Manake sasa kama kuna mambo ambayo pengine ni mabaya na jamii ingetaka serikali ivione kupitia vyombo vya habari, alafu vyombo vya habari wafanye hivyo kwa minajili kama anavyosema Gerson Msigwa, ni kuisema nchi yako vibaya. Huoni kwamba umma tunawakosea haki?
Mimi sijasema kwamba vizungumze tu upande mmoja wa mazuri. Nachosema vyombo vya habari viwe responsible na viwe sasa.
Sasa kuwa responsible vile vile ni pia hoja yangu ya msingi, Mheshimiwa Msigwa.
Ni wewe, mimi nimekuachia assignment wewe Odemba. No, nisikilize kwanza, nimekuachia assignment wewe Odemba. Wewe mwenyewe pima kwamba je, mimi how do I want to portray my country? It is your responsibility. Ndio responsible journalism hiyo.
Hoja yangu ya msingi hapa ambayo utaona kama ninazunguka hapa hapa ni kwamba umeeleza vizuri kwamba vyombo vya habari vinapoeleza mazuri ya taifa letu ni fahari kwa nchi yetu.
Ndio
Na je, kama pale kuna mahali ambapo hapa jambo halijaenda vizuri na vyombo vya habari ni wajibu wao kutangaza hilo ili serikali, pengine ninyi serikali mnajuaje kwamba hapa mambo hayako vizuri kama si vyombo vya habari?
hata pale mambo yanapokwenda vibaya ni wajibu.